Kamari au michezo ya kubahatisha ipo kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 2003 na michezo hiyo inasimamiwa na bodi yake. Licha ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA kutoza kodi na kuliingizia fedha taifa, wilayani Kwimba mkoani Mwanza, kamari imegeuka kuwa shubiri kwa wazazi, jambo ambalo waheshimiwa madiwani wa wilaya hiyo wanapaza sauti zao kutaka ipigwe marufuku.
Yale yaliyopo yaachwe yaendelee, leseni zake ziishe na yasisajiliwe mengine. Sasa labda kama kuna tatizo, ina maana tuangalie kama hawa watu wanaosajili wamesajili mengine baada ya kikao hiki kuwa kimeelekeza yasisajiliwe.
Tusiwe tuna mawazo ya kwamba tu leo hii haiwezekani hao watu wana leseni. Ni heri kama halmashauri tukubaliane kwamba huu muda utakaoishi wa leseni hatuhitaji kuona hizi bonanza, kwa sababu ni kero kubwa sana, watu wana shida pale wanacheza.
Mwanasheria upo, mwanasheria uko kwa ajili ya Kwimba, lakini wanakwimba wanapoonekana kuna tatizo lazima utusaidie. Sasa leseni huwa zinasitishwa.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba Stamili Ndaro anasema licha ya kuwa kuna sheria ya michezo ya kubahatisha, halmashauri ina wajibu wa kupanga maeneo ya kufanyika na sio kila sehemu.
Ukisoma sheria namba 7 inaeleza kwamba halmashauri itakuwa na mamlaka ya kuregulate, yani kusimamia namna gani shughuli au biashara kama hiyo inaweza ikafanyika. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba licha ya kwamba sheria ya michezo ya kubahatisha inatoa fursa kwa watu kuweza kufanya biashara ya namna hii, lakini ni jukumu na ni kazi ya halmashauri hii kuweza kusema sasa ni wapi pachezwe na ni maeneo yapi na kwa muda gani.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Senyi Ngaga anasema jambo hilo limegeuka kuwa kero kwa wananchi, hivyo si vema likaachiwa bila kutungiwa sheria ndogo.
Nimeiona ile kiu yenu. Maana nimemuita hapa Dasi, nimemwambia kwamba hebu tuwaite Jumatatu wafike hao wenye mabonanza wote kwanza na mkurugenzi na nini, tutoke na mwafaka, ndio nitajua hiyo mikataba yao na nini vimekaaje, ili tuweze kuja kushauri vitu ambavyo vina mwelekeo unaoelekea. Lakini Jumatatu itabidi kuu yangu wote tukutane na hao watu wenye mabonanza, kwa sababu naambiwa wako watatu.
Nchi jirani ya Kenya tayari imepiga marufuku kamari kuchezwa maeneo ya vijijini kwa lengo la kuwafanya wananchi wa maeneo hayo kujikita na shughuli za kilimo. Abdallah Tilata, Star TV, Kwimba, Mwanza.